Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Naam, katika ada nyingi faida ambazo mujmal wake twazo ndani ya hichi kitabu cha Ta'limul Banati. Hayya bina katika hadithi isomekayo ukurasa wa 9, aqilla min adh-dhunubi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yutupa faida hapa: punguzeni wanadamu madhambi mnayoyafanya. Yahunna alayka almautu, ili kifo kiwe chepesi wakati wa kufa kwako. Tafsiri yake sawa, mtu ambaye madhambi yake ni mengi, hata yale mararatul mauti yanakuwa makali, ala hasabi katharati adhunubi, kwa namna ya madhambi kuwa nayo mengi. Punguza madhambi ili wakati wa kufa kwako kiwe ni kifo cha suhula, chepesi, cha raha. Kinyume na hapo itakuwa matahi. Wa aqilla min ad-dunya, lakini Bwana Mtume anasema punguza kuikusanya dunia na yale yaliyo ndani ya dunia. Taish hurran, mwisho wa siku utaishi ukiwa ni mtu huru. Tafsiri yake ni kwamba mtu akishakuwa na takathar ya kuwa yeye na dunia wa dunia mau kula makan, kila pahala anaiwaza dunia, anaamka na dunia, mtu huyo hawezi kuishi huru, lazima dunia itampelekesha. Hawezi kuwa na nafasi ya kusema huu ni wakati sasa nipumzike, ama siku ya leo acha nifanye kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hurran, maisha hayo huwezi kuwa nayo mpaka uwe ni mtu ambaye dunia unayo lakini haikuendeshi. Aqilu dukhula ala al-aghniya, Bwana Mtume asema punguzeni kuingia kila wakati kwa matajiri, uliye shida tu. Fa innahu ahra, hilo jambo linapelekea an la tazdaru, kiasi cha nyinyi kutozingatia ni'ma Allahi azza wa jalla, neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupeni. Ukitegemea kila siku upewe na uombe, we utajisahau kwamba una mikono, unatakikana uifanyie kazi mikono ili upate nawe riski. Utasahau na miguu ufanyie kazi ili upate nawe riski. Utasahau na mdomo uutumie kutafutia riski, lakini si kwa kusengenya wala kitu gani, kutangaza biashara yako unayotaka kuifanya. Aktharu nnasi dhunuban, watu wengi wenye madhambi kwa Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ni watu gani hao? Bwana Mtume anasema aktharuhum kalaman, ni wale wengi wa mazungumzo katika vinywa vyao, fima la yanihi, kwenye mambo ambayo wala hayawahusu. Na hao tuna wengi au pengine tuko wengi. Inshallah, Bwana Mtume anasema akthir dhikra almaut, kumbuka, zidisha kukikumbuka kifo. Fa inna dhikrahu, hakika kukikumbuka kifo, sawa, yusallika, kitakuondoa wewe mimma siwa, kushughulika kwenye yale ambayo hayatakikani uwashughulike, ila ushughulike na kifo tu. Ukikumbuka kifo kitakutoa, kifo kitakunyanyua, kifo kitakuokoa kwenye mambo ambayo yatakuwa nje na kuitendea kazi kifo, yatakuwa nje na kukikumbuka kifo. Yusallika ni sawa sana kama vile unavyoona mtu anachomoa ala, sawa. Salika mimma siwa shwa, kifo kitakuchomoa kwenye yale ambayo pengine uliyafanya yasiwe ni mambo yanayoabirisha kwamba ninayafanya haya kwa ajili ya kifo changu. Ayuha nnas, Bwana Mtume anasema watu, itaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, ajmilu fi talab, mnapotafuta tafuteni katika njia ya halali.
Fa inna nafsan, hakika nafsi yeyote, lan tamuta, haitaondoka katika hii dunia ikafa, hata tastawfia rizqaha, mpaka riziki yake ife. Wa in abtaa anha, kama itachelewa riziki, fattaqullah, endelea kumcha Mwenyezi Mungu. Waajmilu fi talabi, kisha endelea kutafuta au endeleeni kutafuta katika njia za halali kwenye riziki, hata kama itachelewa. Ukiona imechelewa, usitafute njia zingine za kuiba, za kukwapua, za kwenda kwa waganga na zinginezo ambazo zina shiriki kubwa, eti unatafuta riziki. Kuwa ni mtu unayemwogopa Mwenyezi Mungu hata kama riziki itachelewa. Fakhudhu ma halla, kilicho halali katika riziki kichukue, kitumie. Wada'u ma harrama, kile ambacho kina uharamu ndani yake achana nacho, usikiguse wala kukitumia. Tuje tuondoke na azhadun nasi.